Wangapi wamemmisi Vanessa Mdee, mrembo mama, sasa hivi ni Mrs. kwa namna moja ama nyingine. Of course Vanessa Mdee akiwa amefanikiwa kupata watoto wawili na wakiwa wanaishi nchini Marekani, wanapaita USA, sehemu ambayo siku nikiipata nafasi ya kufika basi nitafika na nitapiga picha nyingi sana. Achana na picha, achana na mimi kwenda USA, tunapiga story ya kile ambacho kimejitokeza leo kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya story ambazo mimi nimekutana nazo na hauna budi kuzifahamu ni kupitia Insta story ya mrembo Vanessa Mdee. Ameposti moja ya sehemu ya show ambayo aliwahi kuiperform miaka mingi kidogo iliyopita, tokea mnamo mwaka 2019, ambapo naambiwa mwana has_billion imetokea video hapa ambayo ni video inayomuonesha Vanessa Mdee akiwa ana perform na baadaye, by the way, pia nikwambie sio tu hiki ambacho alikiposti akiwa anaonesha hii show ambayo alikuwa anaiperform by that time. No, kuna mengine mengi ambayo pia na uwezo wa kuinform. Kwa mfano tukitazama hii show bwana ambayo aliperform mwaka 2019 mpaka sasa hivi ni kipindi kirefu sana ambacho kimepita. Yaani tokea kipindi kile alicho perform yeye mpaka sasa ni kipindi kirefu kidogo. Sasa achana na hii ambayo yeye ameandika kabisa memories, ilikuwa ni March 17, 2019. Yaani ilikuwa ni mnamo tarehe 17 mwezi wa 3. Kumbuka leo ni tarehe ngapi mwana has_billion? Niambie wewe umeisikiliza hii video ikiwa ni tarehe ngapi? So yeye akawa anakumbusha 2019 tarehe 17 March. Na kumbuka hii aliperform sehemu ambayo unajaribu kusoma kile ambacho kimeandikwa hapa, haikuwa TZ, haikuwa Tanzania, haikuwa nyumbani kwenu hapo Kenya ulipo, wala haikuwa nyumbani kwenu hapo Uganda, ama wewe ambao unapatikana Marekani. Of course kwa ambacho wamekiandika wao hapa, wameandika ni Clarence Montana Forum, Dakar, Africa. Wakawa wameandika hivyo. Kwa hiyo unaweza kaona, lakini baadaye akawa ameandika I miss performing. Yaani nimemisi sana kusimama jukwani na kuperform. Da. Hili bwana limetupa airtime ya kutambua kwamba huenda anarudi. Lakini pia baadaye amekuja kunipostia kitu ambacho kimenifanya pia niamini kwamba anarudi Vanessa. Vanessa anarudi jamani. Baada ya kuweza kuandika wimbo ambao unasema I trusting God for my next step as a performer. Yaani namwamini Mungu kwa ajili ya hatua yangu ambayo itafuata baadaye kama mtumbuizaji. Na niwaambie tu I'm just waiting on his instruction. Niko hapa tu namsubiri anipe maelekezo ya nini nini niweze kufanya. So unaweza kuona kwamba Vanessa anaonyesha kabisa yupo na utayari wa kuhitaji kurudi na kuingia kwenye system nyingine ya mziki tena. We are just missing her. Sijajua kija ata perform vipi, lakini we were there supporting her. Tulikuwa pale tunamsupport. Kazi yangu itakuwa mimi ni kukuinform leo ameperform wapi, lini ataanza kuperform na kwa namna gani, nini kitakachojitokeza kama surprise kwenye performance zake. Huwe hakikisha umekuwa ni sehemu ya has_billion, HAS then B I L L I O N, has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.